Niombe ujifunze namna hiyo, uelewe kwamba yako matumaini, yako matumaini, yako matumaini, kuishi katika imani, kuishi katika imani. Huyu mama Yesu anamponya, anamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Enenda zako, imani yako imekuponya. Kwa nini? Aliishi katika matumaini na akitazamia kwamba kuna uzima baadaye na atakuwa sawa. Sasa na amepona. Je, wewe jaribu lako unaona ni zito? Wako wana ukoma, watu waliugua ukoma. Nyakati zile ukiugua mambo magonjwa magumu ulikuwa unatengwa. Hawa watu nao ukisoma Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 3 kuendelea hadi wa 10 inakueleza. Nao waliishi katika matumaini hayo. Waliishi katika matumaini hayo, lakini hawakuweza kukata tamaa. Hawakuweza kufikiria kwamba Mungu hayupo. Pamoja ni vita tunazopitia, lakini hizo hizo vitu tunazoziona, hilo hilo jaribu naloliona linakusogeza katika imani, linakusogeza katika viwango vya kiroho, linakusogeza katika viwango vya kumtafuta Mungu. Hebu siwaze Mungu hayupo, bado anakupenda, bado anahitaji, liko kusudi zuri juu yako. Ishi katika imani, tumaini. Watu hawa wana ukoma waliamua kuwakimbilia Washami, wakitazamia wanaende bora wakafe, lakini badala ya kutumaini imani hiyo ikawapa uzima wa kuishi. Waliishi kwa imani, waliishi katika ujasiri. Huyu mama alitokwa na damu ya 12, ametoa fedha zote zikaisha, lakini akawaza iko siku aliposikia Yesu akatamani kugusa pindo lake, akapokea uzima. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Aliishi katika imani. Pesa ziliisha, lakini hakumchukia, hakukataa Mungu hayupo. Pesa ziliisha zote, lakini hakuwaza. Si kama unavyofikiria wewe. Hebu ishi katika imani. Asubuhi ya leo nakutabiria uzima. Asubuhi ya leo nakutabiria afya nzuri. Asubuhi ya leo iwe baraka kwako. Siku hii ya 4 ya maombi tunayoendelea nayo ikawe ya baraka na uzima kwako. Unaendelea kufuatilia, upokee muujiza wa kupona, upokee muujiza wa suluhisho lako, upokee muujiza wa hitaji lako. Bwana asikie maombi yako, maana imani yako inaweza kuvusha viwango. Na kuahidi kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukupa baraka, Mungu anaenda kukupa ushindi, kwa sababu liko tumaini baada ya wewe hayo yataisha yote katika jina la Yesu. Ishi katika matumaini ama katika imani ya ushindi wakati wote. Kwa sababu kuna wakati mmoja usiojua utasahau yote, utasahau yote, si kama wale wanavyofikiria. Ulienda kwa waganga ndio, ulihangaika ndio, lakini yote yafanye yameisha. Mbakize Mungu tu, mbakize Kristo. Baba na mama watakukimbia, ndugu watakuacha, marafiki watakuacha, mke atakuacha, mume atakuacha, watoto watakukimbia, lakini yupo ambaye ni wa kweli, hatakukimbia. Yeye hanyanyapai. Japo wengine wanakunyanyapaa, wengine wanakuona hufai, wengine wanakuona huwezi, lakini yeye hanyanyapai. Hata kama unaumwa na vidonda vya aina gani, hata kama unaumwa ukoma wa aina gani, hata kama unatokwa na damu kiasi gani, hata kama umeugua kuparalyze unaoza kwa namna gani, yeye hanyanyapai. Yupo yule Yesu aliyemfufua Lazaro na nuka, hakuangalia harufu ya maiti, aliwaambia toweni maiti, akamwambia njoo. Huyo ndiye anayeweza kuwa mfariji wa kweli kwako, ndiye atakuwa msaidizi. Huyo hajawahi kukunyanyapaa, huyo hajawahi kukutenga, huyo hajawahi kukuacha, huyo hajawahi kukupitisha kwenye mapito akakusahau. Yeye ni yule yule jana na leo hata milele. Yeye anakumbatia, anasema ni mimi mfariji wa wanyonge, baba wa yatima, mume wa wajane. Yeye ni yule yule, atakusimama na wewe. Nikutie moyo, endelea kumtafuta kwa bidii, usikate tamaa katika maombi haya. Wakati unakuja utasahau yote kwa jina la Yesu. Naomba nikuombee baraka za Bwana zisimame na wewe. Mchana wa leo tutakuwa na hoja ya masomo, tutafundisha neno namna ya kupeleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu, namna tutakuwa na mahitaji ya kupeleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu. Tutapeleka hoja zenye nguvu ili tuweze kujibiwa. Yako mambo yanahitaji kupelekwa, lakini mchana wacha tushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, kisha tutaendelea na mengine. Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa mkono wako, asante kwa utukufu wa jina lako, asante kwa sababu huyu mama alikuwa amekata tamaa.